But hajaniamini.
Umeenda kwake saa ngapi?
Nilikuwa nataka kuenda mchana, but nilijua mchana ako busy, maybe siwezi mpata kwa nyumba.
Alafu baada ya kufika kwake?
So baada ya kufika kwake, bahati mbaya nilipata kama ako TikTok live, sikuwa najua. So kuingia sasa, fans wake wenye alikuwa nao TikTok live ndio wakaanza ku most yao walinishuku sana, na yeye pia hajaniamini mpaka saa hii nilikuwa namwambia.
Uliingia kwa mtu bila kubisha?
Nilibisha.
Nani akakufungulia mlango?
Msichana wake.
Na alafu sasa ilikuwa pataje?
Nilikuwa nataka tu usaidizi kutoka kwake. Though sikuwa najua ako live TikTok. Sasa kuingia mimi sikuwa mfanyikazi wake, akaniingiza tu mpaka ndani, kwa bahati mbaya nikaonekana kwa kamera.
Yeye ndio mwanamke wa kusikia uliingia kwa
But sikukuwa na nia ya kupiga mawe. Nimejaribu
Ile
Afande aje huku TikTok tumhoji huku. Mwambie join hapa.
Amejikaa nayo. Funika mdomo.
Ona, guys, nimewaambia maofisa ya kwamba tuko, huyu msichana amekuja kwa live yangu, amekuja kwa nyumba yangu tukiwa live, waelewa? That is why they've not told me to end the live, but mkiongea watasema zima hiyo live. Kwa hivyo mnyamaze guys. If you guys want us to keep remaining live, msiongee. Sawa, msiongee.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Tunapatiana tough love. Kusaidia mtu si mbaya, but we have to help you with tough love. You have to tell us the fact. Lady J ako na enemies, amekuwa akipatiwa threats. Angalia mfanyakazi wake alikatakatwa. What is next? What's next?
Sasa hiyo ndio shida.
Guys, guys, na taxi inakuja.
Hey.
Amesema 5 minutes anakam. I think now it's less than 5 minutes. Ati mtu ananiandikia mali safi anakuchamba. Guys, mali safi ana everyone will use me now for content. Wacha wajibambe.
Kumewaka huko nje Lady Jacqueline, but do we care? Wacha waongee.
Kumewaka wapi? Hebu niambie nani tena nani address?
Mali safi, Boscan, analyzers. Mpaka mimi napata ma DM.
Nasikia tunazumiwa.
Eh, wazoom mpaka ndani ya mkundu ya Lady
Zoom vizuri.
Hata hati
J.
Zoom. Hata kwa hati
Aya, twende twende twende.
Station. Ala.
Ah, nafikiri maybe ameshafika hapa hivi.
Lady Jacqueline, put on a sweater. Na utoke na kitu kwa mkono, unaweza atakiwa hapo nje.
Okay, let me get a jump.
Lakini huyu bibi wako wa
Weka hiyo chini,
Kae hapo kwa kamera tumwangalie
mtandao is very caring.
weka simu chini.
Lady Jacqueline akiendea sweta, asije akapiga kona. Lady Jacqueline, mlango umefunga.
Na akae mbele, usikae nyuma yake.
Ya mima
Ngoja, mtu anapiga halo?
Weka hapo kwa kamera tumuangaliane.
Halo? Ah, wanapiga mpaka wana cancel kidogo. Mnapiga picha simu na hata mnajikanselia.
Huyu Alezo, wewe bibi wa mtandao wa Lady J, you are very caring.
Wajinga.
Ona venye mpaka unamkumbusha avae sweta. Bibi wa mtandao, you are very caring.
We na wewe mwanamke, next time kaa yudi kanyo next time tumejibamba kujileta hapa.
Haya. Yami mami,
Eh?
Yami mami, niangalilie kwa guest.
Kofi hapa ingenipata hapo ungeshaumia, mimi nisingekuwa kama Lady Jacqueline.
Eh?
Chia.
Niangalilie kwa guest mtu anaitwa I love God.
Next time know where you are going.
Eh, by the way, huyu mtu ameshinda akisema akuwe wapatiane story.
Okay.
Na I love God, ukikuja hapa na utuambii kitu ya maana kuhusu udem, utashuka vibaya.
Mwambie we kama jaji utamkimbiza.
Sikia anataka kusema nini about the ladies.
Guys, don't up people. Wacha ku up hao watu. Hao watu wametumwa na kina Kapunye.
She knows her.
Guys, stop upping these people.
Kidogo anasema anamjua Lady J. Tulia.
No.
Hebu I love hebu tuangalie.
No, wametumwa na Kapunye. Don't up those people here. Waende wafanye content zao huko. Watoke hapa. Tuko content sisi.
Aya, I love, hebu ongea. Amemshusha.
Atoke hapa. Hakuna mtu anaongea hapa. Atoke aende huko.
Ala, ameanguka tena.
Nakwambia kipetero kimeisha.
Nimemwangusha mimi. Hala.
Yeah, Lady J amemtoa.
Okay.
Imagine na huyo msichana anasema ati anamjua vizuri, ningemap tu awapatie story.
Hakuna, hakuna. Hao ni watu wa Kapunye.
Fika before Bite aanze kutukanana.
Aya, twende.
Oh.
Hello?
I love you. Andika tu hapo kwa comment section.
Uko hapo nje?
Tutamsomea.
Yeah, hapo. Aya, asante. Guys, acheni tuweke bundles kwa sababu tutaenda offline.
Tunaenda police station.
No, usiende offline.
Usijaribu kufika live.
Usiende offline.
Ndio nakwambia naeka bundles.
Simu
Naeka bundles.
Haya. Eh.
Aki jamani, hii kitu nimekuwa na pressure. Chebo amekuja hapa hata sikumrecognize. Na Chebo ananisaidianga.
Aki Chebo, welcome back.
God.
Vile tunajaribu kutengeneza hii nyumba yetu ikuwe in order. Welcome back, Chebo.
This thing is so stressful. Hapana, huyo sijui ni nani. Chebo alikuwa na account yake, alikuja nayo.
Comment section mkishinda mkisema ati tu up sijui nani,
Tutapie tu hapo kwa comment section.
Guys, I'm topping up.
tutamblock, hatutamwap.
I'm topping up.
Naenda kumblock saa hii.
Naeka bundles.
Mwenye amewatuma mrudi mumwambie anablokiwa. Hakuna up love.
Moderator, sio wewe ni mkali. We,
Hakuna mtu ana up love hapa. Mnakaa kwa hizo ma platforms mnasema haya, we enda, tutaandika up love, not here. Mwende mkiendanga. Allah.
Tunamblock.
wewe uko mkali.
Kuna kushinda hapo.
Ni hiyo maabusu iko wapi?
But that mwanamke, everything you're wishing for me will happen to you.
Usinyoko kwa kamera.
Uko na roho ya kishetani.
Na ukimaliza ukuje mimi kama pasta wako.
That is why you keep sending people to my house.
Na mkimaliza mimi kama pasta wenu ndawekea maombi. Lazima tupige maombi. Risara lazima. Eh. Huyo mimi nakuwa pasta wenu.
Hiyo maabusu iko wapi? Inaweza toka na dirisha. Akae tu penye tunamuona.
Mabusu ndio huyo. Aki judge, if this is serious, hii sio TikTok call.
Akae kabisa.
Mimi jaji leo nimekuchoka.
This is more serious than court.
Kufinya simu yako, acha kudelete hiyo namba.
Please judge.
Lady J, angalia hiyo simu. Huyu msichana kuna kitu anafanya na simu.
Usidelete message yoyote. Usidelete message yoyote wewe. Don't delete any message.
Huyu msichana kuna kitu anafanya na simu, asi delete message. Ana delete hapo.
Vitu Lady Jacqueline, kaa rada.
Hebu angalia comment section wameona akidelete.
Eh.
Ana delete messages. Lady J.
Don't delete.
Lady J bende be
Ngoja ngoja, na top up bundles guys.
Alega ngeni ni wangu kweli kweli sana.
Maneno ikiisha mjue vile nitapeleka Lady J karate.
Yamwangi nyakono kono kono ya babu ni mare wewe.
Hmm?
Ah, tutampeleka women's program because Lady J ni mpole sana.
Alego. Hii maneno ikiisha Lady Jacqueline aende karate.
Guys, I'm going to connect to the internet. 1 minute guys.
Kisha Lady Jacqueline aende karate. Because mi hata ananipandisha hasira.
Unasemaje jamani?
Nakwambia mimi ndiye ananipandisha hasira, ni mimi nafanya vitu pole
Ile kwa ningepita na mashauri yote.
Mimi presha yangu imepanda, wachana na yako.
pole.
Hadi bangi haingii.
Ile ningepita na mashauri yote. Guy. Mbili kofi mbili angekuwa ameconfess.
Ng'ato dwa nindo e od dhako nang'o sani gotieno ma kata nok anind ga kanyo.
Yeah. Nimepotea.
Owuogi kier diel.
Aya, twende, let's go. Aya, twende. Fungua mlango. Karo, akuja. Watoto wamelala? Okay, hata yule mwingine amelala. Okay, sawa.
Nitaisha viatu huko.
Oh, aliacha viatu huko. Aya, mpeleke na kule.
Na hiyo simu uangalie Lady J, usimwache na simu hivyo atadelete vitu.
Avae viatu. Ah, hebu nipe simu, nipe simu.
Eh,
Thank you.
Thank you.
Acha niweke hapa kwa loan. Guys,
ni kubaya. Lady J, sijui kama ni no.
watu wananipigia simu. Guys, nimeconnect kwa simu hii ingine. People are calling me so much yenye haiwezi work. People are calling me constant. Haiwezi work. People are calling me non-stop.
Cut them off.
So connecting to hii simu saizi, not a good idea. Let me get shoes, guys. I need to get shoes.
Unataka kupata nini saa hii?
Mnanisikia? Mnanisikia? I need shoes. I need shoes.
Lady J, you need shoes simu ya huyu msichana na huyu msichana wako wapi?
That is Lady J for you. Unawachia huyo msichana simu Lady J, surely.
Simu ndio hii. Simu ndio hii nimeweka kwa pocket.
Oh, very good.
Sawa.
Simu ndio hii.
Haya, haya.
Very good. Now I can
Ya msichana huko nje.
Very good. Haya.
sawa, that is good.
Nahitaji viatu.
Mnaweza funga ile kamba kama kuku, asije akawagwara.
My trainers.
Hadi anaweza funga nini?
Akiwa mmoja ananipigia simu Mungu wangu.
Eh,
Ambieni Bolt tuna come. Guys, ambieni mtu wa Bolt tuna come.
pengine mtu wa Bolt kutoka.
Na sasa si hatuna namba yako.
Wanifungie kama jogoo.
Anaambia mtu kwa hii.
Wanifungie kama jogoo ya Christmas.
Karo,
Mimi kwetu alikuwa amefanywa vituko.
Ikimwile We, Yami Mami ndo ananichekesha. Yami Mami amesema sisi roho zetu ni mbaya na ni mbaya kabisa.
Mamake.
Mami amesema tuna huruma.
Sema roho zetu ni mbaya. Mimi sina mchezo, life is important.
Ya mami amesema tuna huruma.
Je, anajulikana anaishi peke yake, unaona? Na mtu anaweza muattack hata akuja apige picha locks, kafuli, afinye kifungu kwa sabuni, afinye compound vile mnaweza ingia, aepeleke map yote, alafu baadaye watu wakuje, unaona?
Exactly.
Washajua nyumba, washajua wapi tutavunja. You get, it's not a joke as it is. Eh?
It's not a joke because at the end of the day pia anajua kuna watu wenye wasikiza rangi nao na hawezi jua wanaweza kuwa anatoka na angle gani.
It's not simple.
So it's okay for you to take
Yes.
Guys, let's go.
drastic measures and you make sure that you're okay. You have kids in that house. Si asi ati wewe unaishi peke yako, uko na watu wengi kwa hiyo nyumba.
Aya, let's go guys, let's go. Mtu anasema ashatoroka, hawezi toroka, niko na simu yake, ataenda wapi? Ala. Aya, let's go guys. Aya.
Mang'ana amekimbilia
Odhifanye. Mtu ameenda kwa choo.
Eh?
Yaani mnatuma mastalkers wenyu mpaka wanatumia choo yangu.
We? Hapana, nimekataa.
Ati ameenda wapi?
Ameenda kwa choo.
Ah, nimekataa.
Piga mlango teke ya choo ingie.
Ati ameenda kwa choo.
Piga mlango teke ya choo. Anaweza kuwa anaweka juju. Lady Jacqueline.
Hapana, Judge.
Kuna katuni. Judge, Judge, you're becoming a cartoon.
Judge, you are getting out of hand. Wacha asusu.
No, Lady
Seriously.
Wacha asusu.
Jacqueline, you are live. You are live. Ala?
Wacha umesema anaweza
Unajua vile nimempiga ma
Judge is becoming a comedian.
kumwekea usingizi.
screenshot.
Hey, comedy hour.
Nimempiga ma screenshot papa nikae nazo kwa simu.
Haya.
Judge, umesema anaweza mwekea usingizi alale hapo kwa kiti.
Usewo. Aya. Guys, now I'm connecting this phone to that phone kwa sababu hii ndio internet. Watu bado wananicall. Aya, huyo ni mtu wa Hello? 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 Oh, nidhani huyo ni mtu wa taxi. Huyo ni mtu wa Kapunye. Aya, wacha ni connect. Let me connect this phone to this internet. One minute.
Kama ni wewe tutakufinya wewe. Tutakufinya. Ngoja tu.
Aya. Kuja unifungulie. Kuja
Ui.
mimi utanifungulia gate nikirudi. I can't carry the phone. Aya. Funga hizi mlango mama. Karo, Karo. Funga hapo. Umefunga mwingine? Okay. Haki kumenyesha Kisumu guys. Kisumu is wet, wet, wet. Karo, please let us out yawa. Kisumu is so wet guys. Mnaona venye kunanyesha? It's so wet. 10K hakutumiwa, huyo mtu hakutuma hiyo pesa. Ni mtu tu alikuwa anaongea kwa simu ana nini? Hi boys. Boys, come in. Ito i get to kigo we gihawa. Leta huyo mwingine. Guys, the dogs are out. Lazima zirudi ndani. Enda simama hapo. Niko na simu yako hata hakuna place. We! We! Come back. Aya, amerudi. Wewe, wewe, don't be silly. Don't be silly. Look at these dogs of mine, I swear to God. Aya, Kara rudi, ashaingia. Mnaona wako hapa. Mnanisikia ama mnisikii?
Hawa wanajua security kweli ama watachapa kofi hawa? Hmm? Hawa wanajua security kweli?
Guys, mnanisikia ama mnisikii? Ego kwa that.
Tunakusikia.
Kaduogo ti yaona. Okay, sawa.
Lady J, hizo mbwa zako zinaweza uma mtu kweli?
Ah, taxi ndio hii. Umbwa. Kwanza hao wadogo wawili ni wabaya sana.
Uma mtu. Ama zinaongea English?
Huyo German Shepherd akikushika, huyo mkubwa akikushika, you're done. You're finished.
Hatuko sawa, security tight. Waache tu hapo nje.
Aya, tuko hapa. Aya, ingia.
Lakini
Tight lock asije akaruka gari ikienda. Woi guys.
Judge, umenotice venye anapenda hiyo lori ya Lady J. Nikapita hapa nikaona lori, nikapita hapa nikaona lori iko na jina, nikapita vile nikaona lori.
Nikapita hapa nikaona Lady Jacqueline Lady Jacqueline alikuwa live anaendesha lori.
Funny.
Hiyo lori imehang.
Alikuwa live akiendesha lori. Mimi niko nimeruka na ngumi ya kidevu.
Nikapita hapa nikaona lori.
Hey, hatunaniambia property zangu zote.
Acha ni flip camera.
Wamekuinua.
Ni flip camera.
Tusengenye. Lady Jacqueline tumutie tu tusengenye.
Haya, sawa.
Comment section ya Lady Jacqueline ati up lori.
Cinderella.
My love, how are you?
Hapo lori kweli kweli.
Hey guys, aki miro yangu imerudi ya Lego. Nilikuwa nimekuwa blue.
Oh, watu wanasema ni unmute. Sijatindala amesema ni mute.
Anaweza kuuma masikio, wacha tu unmute tu.
Haya, nime unmute guys.
Unmute tu, anaweza kuuma masikio.
Okay, sawa.
Alafu shikilia yeye asiruke kama gari inaenda.
Sawa.
Bora mute.
Hata ruka.
Bora mute.
Hata ruka.
I'm eager to know what the police are gonna say, guys. I'm eager. I'm eager to know.
Cinderella, judge. Unajua nilikuja hapa, wacha tusengenye sasa. Nilikuja hapa mapema nikakaa hapa nje kama 30 minutes, nikapita hivi nikaona lori ya Lady Jacqueline, nikaenda hivi nikaona lori imeandikwa jina, si imeandikwa jina.
Oh, ako hapa guys, ako hapa.
Nikaona Waislamu wawili nikawaona.
Guys, ako hapa. Tuko hapa nyuma. Oh, sorry.
Ngoja, ngoja hapo kwa Waislamu achi.
Naongelesha watu.
Ati nikaona Waislamu wawili, alafu nikauliza hapa ndio kwa Lady J.
Nikaona Waislamu wawili hapa ndio kwa Lady J.
Hapa, tuko hapa guys.
Waislamu wawili wakasema na imagine ashagonga.
Na tayari ashagonga mlango.
Waislamu wawili wakasema hapa ndio kwa Lady J. Nikapita hivi nikaona umbwa na si ule ndio Karo, nikasema ule ndio Karo.
Nikasema hadi Karo sijai muona sura, lakini Lady Jacqueline anamuitanga na alijua aje ndio alijua aje ndio Karo basi.
Lakini amesema hajai kuja hapa kwa Lady J.
Guys,
Mniokote.
Alafu kafike kwa police station kaseme
mpaka Flozi sasa anacheka, hata Flozi anacheka. Watu
Mniokote.
kafike police station.
mmegeuza comedy guys, mmeigeuza comedy hawa.
Ah, wacha tu make fun.
Masaibu ya Lady J.
Ah, it's not bad.
Lady J, roho zetu zilikuwa zimeshtuka.
Masaibu zangu sasa zimekuwa comedy.
Unajua mimi nimepigiwa simu kutoka USA. Atienda Lady Jacqueline amevamiwa. Nimekuja hapa mbio.
Wewe Jaji Cinderella usitudanganye, Uganda zinaingiaje simu za USA?
Wallahi nimepigiwa simu kutoka USA. Wacha nikuonyeshe.
Uganda hawezi kuingia simu za USA.
Wallahi. Nimepigwa simu kutoka Germany na USA ati Lady Jacqueline amevamiwa.
Oh, Lord, oh, sasa Uganda
Ah, simu za Uganda na Germany haziingii kwa Uganda bana.
Alafu ngoja Lady J.
Matako wewe.
Ona Judge Dr. Love anauliza aje.
Yeah.
Lady J, hebu mwambie atueleze anataka aje. Lady
Eleza maneno na tuko na hasira na haraka.
anabembeleza maneno.
Dr. Love utanifunza kuongea haraka.
Mwambie.
Basi mwambie yule msichana mumsukumie.
Ah, ah, wewe hata unaisema haraka, alikuwa anavuta. Basi mwambie Lady J, muulize yuatakaje.
Mnaenda Kondele ama mnaenda wapi Lady J? Mngeenda hapo Kibuye, mnaenda Kondele ama Kibuye?
Wenye anauliza ako wapi?
Alafu Alego ako hapo.
Si ako hapa tu, ako hapa.
Nani alisikia Alego? Nani alisikia Alego?
Wanauliza penye huko. Si ako hapa.
Nani alisikia Alego akisema?
Ni venye tu gari iko dark.
Alego alisema unaona wakati nilisema ama alikuwa nafikiri Lady Jacqueline atamkaribisha ndani ya bedroom.
Ako hapa.
Alego akasema nikukuta ukilala ndani ya kitanda.
Eh,
Nakukata miguu.
Ah, uongo.
alikuruka.
Sasa huyo ndo kasema hivyo.
Alisema hivyo.
Na leo nitakuweka kwa simu mpaka asubuhi ndio nijue amelala hapo.
Eh, kako na wivu. Kako na wivu.
Hiyo video call, hata ukirudi kwa video call. Hakuna.
Ulishikwa na tempa. Eh.
DJ, Lady J, kama vipi wetu zimie kamera, wewe fanya hizo ishu zako, akalale tu hapo nyumbani kwako.
Ona, ona, yami mami. Ana wewe Dr.
Alego hafati usiku.
Love ataua Lady Jacqueline.
Anazima nini?
Hakuna kuzima
Alego hakuji usiku.
Anazima nini?
kamera. Hakuna kuzima kamera. Anaweza spray Lady Jacqueline sumu.
Ah, jaji, imeshajua mchezo Lady J anataka kalale kwake huyo. So Alego tu hapa ndo ana force. Kwa hiyo azime kamera tu yeye hapa
No, no.
Ah, ndio hivyo.
Hapana, Lady Jacqueline hataki alale kwake.
Lady J, kumbe ilikuwa mpango.
Yeah.
Hapana.
Ati?
Alego no.
Ati? Umesema?
Ah, tunabonga tu.
Hello?
Anasema German Shepherd ikae vizuri nje.
Oh, sawa.
Alego acha, akisikia atakasirika.
Najua.
Oneni guys, oneni guys, tukingoja afike, tukingojea afike usikie kamefika kameanza.
Ya watu wa Kenya Power siwaoni hata huku wako nimeona.
Alego kakifika station usikie kanasema haki ya Mungu nilitumwa na mimi nataka tu hiyo.
Guys, uko na account yako TikTok. Unaweza weka bundles uingie kwa hii live.
cheza chini ya maji, Alego
Ah,
Because I want to make sure.
cheza chini ya maji.
usimpe simu.
Ah, nisimpatie hiyo nini relevance. Sawa, sawa
Na
Usimpatie relevant.
guys.
usimpatie.
Sawa sawa.
Sasa yeye amekuwa famous, watu wajui akaunti yake. Tumesikia jina Batata tujui ni gani. Akwende huko.
Lakini kesho anaweza kuja tena kwa live. Waelewa?
Afanye nini?
Huwezi mblock, utamblock.
Ataenda kwani Lady Jacqueline hujui TikTok? Si huyu sasa ataanza kuitwa kwa malive aongee.
Ya, ataanza kuitwa kwa live. That's right.
Unaenda kumkuta kwa mali safi.
Kapunye, Kapunye, first of all Kapunye atamweka achange mpaka jina yake, achange everything.
Unamkuta kwa mali safi.
Kwa sababu kimemramba. Haya, tuingie na
Safi, anaanza kwa mali safi.
Kwa malive ati anaongea.
Na kitu wanajaribu.
Ni hapa, ingia na hapa. Yeah.
Anaanza kwa mali safi kesho huyo, alafu watu watapanda huko.
Haya, unaweza enda kwa uko na app? Uko na M-Pesa app? Una. Mngeni request, itanipatia kazi rahisi ukirequest.
Sina.
Okay, sawa. Sawa, wacha nifungue hii simu nikutumie. Okay.
Ngoja tu mbele hapa.
Niache tu hapo mbele ya police station. Haya.
Njoki anauliza kwani kuna shida gani? Iko alien imeenda kwa nani? Kwa Lady Jacqueline.
I hope you enjoy the maragwe ya polisi.
Haya, 07.
Wewe ulitamani sana kulala.
Basi achana mambo ya wivu.
Ona comment section. Comment section ya Lady Jacqueline wamevuta bangi ati up Prisinda. Prisinda afanye nini?
Muniapie lori jamani.
Sasa Inda afanye nini juu ya story?
Ati up Kindiki, api watu wana joke.
Yeah.
Hebu tutafute Riggy G.
Hapana. Mwap Ruto. Mali imefika lazima. Nimecheka.
Ati up Waislamu.
Wale Waislamu wawili lazima waapiwe.
Wale Waislamu wawili wako wapi?
Haya. Toka toka ukuje. Haya, funga hiyo mlango.
Lazima Waislamu wawili wapande.
Umesema tuwapo nani? Tuwapo Waislamu.
Ati hapo Waislamu.
Hello. Hi.
Alego, wewe ndio mzee wa remote. Naona
Niko na a situation Yenye I am nini, kuna msichana mdogo, huyu msichana alikuja leo usiku kwa boma yangu.
Lady Jacqueline.
Aliniambia ya kwamba ye ni fan wangu wa social media. Alafu ati ya kwamba alikuja kuni nini yani kuniona ili nimsaidie. Sasa tulikuwa tunataka tu confirm identity yake na tujue ya kwamba indeed yeye ni mwenye anasema yeye, alafu sasa tumwache tu aende, kwa sababu tunashuku ya kwamba pengine maadui zangu wamemtuma kwangu. Si record, niko live kwa TikTok, lakini si record kitu yoyote, hata wanaona tu shati yangu hawanioni mimi. Sasa tulikuwa tunataka tujue identity yake, kwa sababu niko na adui moja kubwa kwa TikTok na ametuma watu kwangu mara mingi. Yeah. Anaitwa Diana Rose. Huyu, hebu mwambie jina lako. Kuja karibu mwambie jina lako.
Naitwa Joy.
Nilikuwa nataka tu confirm kama tu confirm identity yake, tujue yeye ni nani, kwa sababu tunashuku ya kwamba niko live TikTok. Lakini hakuna kitu inaonekana kwa TikTok hapa kwa polisi. Tunataka tu confirm identity yake kwa sababu alikuja amesema yeye ni fan wangu, yeye ni fan wangu na
Sielewi ya maneno yako yote.
Aya, hebu ongea na polisi officer. Ongea na wao.
Msemaje?
Okay, mimi naitwa Juliet. Nimekuwa fan wa Lady Jacqueline kwa TikTok for a long time. So like nimetamani kuongea na yeye, though nilikuwa na inbox na reply. Saa zingine nikienda live yake naweza jaribu anipandishe, hata kunipandisha hajai nipatia mic niongee nijieleze. So today niliamua nikaenda kwake, but time nilienda nimeenda kitu saa 2. So nimejaribu kujieleza but hajaniamini.
Umeenda kwa saa
Saa 2. Nilikuwa nataka kuenda mchana, but nilijua mchana ako busy, maybe siwezi mpata kwa
Alafu baada ya kufika kwake?
So baada ya kufika kwake, bahati mbaya nilipata kama ako TikTok live, sikuwa najua. So kuingia sasa, fans wake wenye alikuwa nao TikTok live ndio wakaanza ku most yao walinishuku sana, na yeye pia hajaniamini mpaka saa hii.
Uliingia kwa mtu bila kubisha?
Nilibisha.
Nani akakufungulia mlango?
Msichana wake.
Na alafu sasa ilikuwa mpakaje?
Nilikuwa nataka tu usaidizi kutoka kwake. Though sikuwa najua ako live TikTok. Sasa kuingia mimi kama mfanyikazi wake kaniingiza tu mpaka ndani, kwa bahati mbaya nikaonekana kwa kamera.
Ndio ndio
But sikukuwa na nia ya kupiga mawe. Nimejaribu kujieleza.
Kuja tu bila.
Afande aje huku TikTok tumhoji huku. Mwambie join hapa.
Amejikaa nayo. Funika mdomo.
Ona, guys, nimewaambia maofisa ya kwamba tuko, huyu msichana amekuja kwa live yangu, amekuja kwa nyumba yangu tukiwa live, waelewa? That is why they've not told me to end the live, but mkiongea watasema zima hiyo live. Kwa hivyo mnyamaze guys. If you guys want us to keep remaining live, msiongee. Sawa, msiongee please. Because they will whatever. Yeah. Up Archie, guys, up Archie.
Jacqueline, before urudi ndani, don't forget to say previously ulikuwa umekuwa attacked, yeah? So you might want to check your phone.
Only Archie, guys, msi up watu wengine hapa. Please, sitaki watu wanatoka platform zingine wanakuja hapa na ujinga, please. Tukiingia ndani nitatakikana kuzima. Naweza kuwa naye live ndani kweli? Wanatafuta duty officer. Okay, so yeye ndiye atatuambia. Okay, thank you. Thanks. Kwa sababu angetusaidia hapa nje, angetusaidia tu na hapa nje, kama kuingia itabidi nizime, lakini yeah, uelewe tu please. Thank you. Thanks.
Guys, naelewa ni fan wangu guys, naelewa, but we have to know who she is. Sawa, lazima tujue ni nani guys. Najua ni fan, but it can be anyone, it can be a spy. Sawa. Ati mtu anasema ako genuine haki. Ngoja. Network na. Yeah, lazima tujue. Up Gachagua, up Raila.
Huyu ya sekunde leo. Lazima naenda moja hapo na mimi.
Hakuna jinsi ya kuverify ID, vitu kama hizo, kuverify identity yake tu. Because maybe she's genuine, maybe she's a fan for real. Shida yenye tuko nayo ni ya kwamba tujue ni nani. Ana ID ati ana kitambulisho hapa.
Ana ID.
Uko na kitambulisho?
Hauna hata kitu, uko na simu? Niko nayo but
Kuna mmoja hapo hapa hivi.
niko na picha ingine ya ID.
Uko nayo kwa simu?
Kuna watu hapa. Kuja deal nayo.
You guys, she may be genuine, lakini at least tujue identity yake.
Wewe kuja tu. Eh. Gani?
Guys, tunaingia ndani ya nini? Ndani ya ofisi.
We will be quiet. You just mute. You just all of us will mute.
Unless niwaweke kwa mfuko. Unless niweke kwa mfuko.
Mfuko tu tutakaa na hiyo giza.
Unless Comment section siwezi ingia nikiwa live.
Tuweke kwa mfuko. Audio iko sawa, tutaelewa.
Sawa.
Punguza simu yako sauti, alafu tuweke kwa mfuko. Sisi tutakuwa tunapiga udaku mwingine hapa na kina Jaji Cinderella.
Na tunataka kusikia.
Nyamaza kwanza.
Wewe bwana nini?
Nyumba ni wapi? Unaishi wapi?
Wewe
Unaishi kwa rent?
Unakaa na nani?
Niko na baba yangu. Jirani yako ni nani? Hii manyumba karibu na Baptist Church. Karibu na Gospel hapo kwa kona. Nyuma ya Gospel kidogo unaingia ndani kidogo.
Kama unateremka Nubian ama
Pale ya Brilliant. Hiyo mara road ya Brilliant.
Ya kuingia Nubian. Sasa hii side ama hii?
Hii side.
Anaweza endea ID na tarudi kweli?
Niko na kapicha ingine kwa simu.
Uko na picha ya ID? Nimechukua simu yake, niko nayo, niwapatie?
Alikuwa anaishi hapo hiyo area.
Alikuwa landlord. Sio landlord.
Brother yake.
Ama umwambie brother yako akuletee ID, si yako kwa nyumba.
Tunaweza, oh, yeye ndiye ako na watoto. Oh, kwa hivyo hawezi toka. Ako na watoto.
Na akipea mtu wa bike aleta.
Brother wangu alitoka home bado hajulikani
Sinaweza, niko na mtu wa bike, najua hiyo area anaweza leta.
Yeah, tunaweza tumia hiyo. Yeah.
Tutakuja kulipa.
Eh, tutalipa. Mimi mwenyewe nitalipa. Bora tu tuone hiyo ID.
Saa ngapi?
Ni saa 4, ni saa 4.
Sasa brother yako anaweza toka hapo Brilliant, achukue na Brilliant.
Sasa ubaya unajua dunia sisi na gates zinafungwa. Sasa aende aongee na huo soja.
Sasa mtu wa pikipiki ama ungeongea na brother yako atoke kwa barabara ndio apeane hapo.
Kuna gate, na gate iko mbali na sisi kidogo.
Ya kutokea nyuma ama hii ya mbele?
Hii ya mbele ya black.
Si karibu na si kuna buchari ya nyama ya nguruwe hapo. Atoke na hapo.
Sasa hapo sasa naingia na hiyo ya Brilliant Straight. Kuna gate ingine hii side, kuna gate ya black. Alafu mbele yake pia kuna gate ya imetengenezwa na simu hivi, pia ni black. Sasa hapo ndio naongea na hao Masai kwanza ndio wanamruhusu wanapita.
Sasa ni brother yako.
Naishi Nubian, si ndio?
Ni Nubian, hapo ni Nubian.
Sio Brilliant.
Opposite Arena.
Unajua Nyamita? Na si Nyamita ni watu wa nyumba kumi hiyo area.
Ni Mkisii.
Sio Mkisii. Ni Mjaluo.
Okay.
Hmm? Haujui ni nyumba yako namba ngapi?
Haya, si tuko Brilliant hapa Junction.
Aya.
Kuna hii baa ya Undu.
Guys, so I've got some update. Tunajaribu ku establish her identity. The officers are trying to get someone to bring her ID. Akuje nayo station.
Unaingia hii gate ya kwanza si inafungwa.
The gentleman who was sending her money from Europe amenipigia simu saizi hapa tu, ameniambia ashamtumia do. So can you guys talk? Tuko nje, niko nje. What do you guys think? Should we tell the officers to confirm her identity using hiyo ID ako nayo kwa picha, ili mimi nirudi home niachane na huyu dem, ama what do you do guys? Venye tumemleta kwa polisi, tunaweza mwacha hata hapa. What do you guys think? Ama we just finish?
Lady Jackie, polisi wanajua kazi yao.
Unakumbuka ile she's genuine, Lady J. I understand.
No.
When you wanasema she's genuine, I understand.
I think Lady Jacqueline, I think ni vizuri ukimalizia.
I understand. Yeah. But Sikiza.
I think ni vizuri
Je, wacha tu polisi wafanye kazi yao.
Acha ni increase volume, siwasikii, nili reduce kwa sababu unajua. Ngoja. Ati mnasema
Wacha polisi wafanye kazi yao.
Acha tu polisi wafanye kazi yao, ndio wameanza.
They're trying, huyu msichana anasema kwamba penye anaishi ati gate imefungwa saizi.
Hiyo ni uongo.
Akipigia
Polisi wafanye kazi yao na nini Lady Wana interrogate.
wacha polisi wafanye kazi yao because I think hata gate ikifungwa
Yes, kuna vyumba pa polisi vya kulaza watu, swala alale tu.
Aki wewe uko opposite.
Hata kama geti imefungwa atabaki hapo, atakuwa safe.
Lady J, sikia, gate ikifungwa na wanataka ID, wanaweza tuma mtu venye walikuwa wamesema, ni yeye apigie brother yake simu, brother yake atoke nje apatiane ID, ID iletwe. Because clearly she can give in, clearly she can give in, clearly she can give in.
Okay.
Really she can give in. Really she can give in. Really she can give in.
Sana ku get that ID, by the way. They're trying. Wanamuongelesha, they're trying to get
Asipotoa atapigwa makofi ateme pali ametoka. Because they are trying to investigate. You relax.
Kwani hiyo ni polisi ya Ulaya?
Wacha tu wa interrogate.
Kwani hiyo ni polisi ya Ulaya wasimtie makofi? Simtie makofi.
Aya, ndio huyo amekujia simu. Guys, this is me giving her the phone, by the way. This is me giving her the phone. Aya. Enda waonyeshe hiyo ID. Aya, wanamuonyesha.
So Lady J, interrogation inaendelea.
Yeah.
Okay, na vile anajibu na vile polisi anapata the next line of questioning, right?
Yeah.
So wacha tu ajibu hapo, watafika mahali kumuuliza ulikuwa unataka nini, amesema usaidizi. Ataulizwa usaidizi gani, hata si tutasikia, right? And then polisi mwenyewe akiestablish anamshuku, wataenda further into checking those phones. That's what is gonna happen, right? Na tuko hapa, that's why we are listening. Hata sisi tukiona ako genuine, tutakwambia Lady J, ambia polisi you are willing to withdraw, umsaidia aende nyumbani.
Okay. Yes. Ndio hiyo anaangalia, anatafuta.
Wewe haujui mahali unaishi sio? Wewe unazunguka tu mara Nubia, mara sijui Green, mara sijui wapi.
Brini.
Una mahali specific?
Hii ni ID yako. Wewe ni mwanafunzi?
Ongea na yule mahali kama
Ya wale. Kibet. Huyu mjamaa huyu nani Wekesa alikuwa anasema, Nyongesa alikuwa anasema ukuje usettle the issue hapa. Ya kesi. Alafu nilikuwa nataka kukupigia simu, nilikuwa nataka betri. Sasa niko kwa remote sasa hivi, ngoja niangalie.
Hiyo ilichukua ukiwa shule.
Hata sijajua, nimeambiwa tu huyu Onyango aliniambia, nani aliniambia alikuwa anataka
Uko miaka ngapi? 28. Okay.
niongee naye. Ndiyo.
And you're sure you're just a fan? You're 100% sure.
Hello.
Okay.
Nimesema. Ndiyo. Ongea mama. Ongea na mimi.
Mimi nataka kwenda.
Lady Jacqueline. Yeah.
Ndio wewe unajaribu kutafuta mahali unakaa unachange kila saa. Ama hata hujui mahali unakaa. Mbona unabadilisha badilisha?
Ni Brilliant ama Nubian?
Pole ni Brilliant.
Ni Brilliant.
Tunaingia na hiyo mara moja Brilliant tukiangalia. Na kuna gate.
Kwani umekaa hapo muda gani?
Brilliant sijakaa sana.
Muda mrefu umekaa muda gani?
Sasa hii 3 years. 3 years.
3 years unasema hujakaa sana.
3 years ni time mingi.
3 years unajua specific exact mahali unakaa. Ulisema unakaa kwa rentals. Hizo rentals ziko na room numbers. Ama mtu akija kutembelea mtu ana identify aje?
Kuna kala ya gate, hivyo ndio watu tunapeana direction. Kuna ka light ingine kubwa, hiyo ni street light.
Umeshalipa rent yako? Umeshalipa rent? Bado. Oh. Kwa hivyo shida ndio ni kuleta kwangu. Oh gosh, guys. She could be genuine, guys. Usilie, don't cry.
Hajui mahali kwa nini.
Nini?
Hajui mahali kwa mahali. Na niambia kwa sasa na
Jesus. Imagine analia. Oh gosh. This is sad.
Chukue kwako hiyo, tujue tutafanya naye vipi, bora alale hapo kwako leo.
Wacha wamalizane, then after that you'll know what next.
Naona
Unasemaje jaji? Unasemaje jaji? Si amchukue tu.
No, pesa ameshatumiwa. Kuna pesa.
No.
Pata pesa, umetumiwa pesa.
Hizi vitu mbili,
Pata pesa, umetumiwa pesa.
Hizi vitu mbili ni contradictory.
Angalia, angalia, kuna mtu, kuna mtu ametumia pesa hapo kutoka.
Huruma aje hapa. Hatutamtrust hivyo.
No.
Si haraka hivyo. Machozi wachana nayo.
Airbnb.
Machozi wachana nayo.
Machozi wachana nayo kwa sahi, wacha polisi wafanye kazi yao, hata we Dr. Love.
Yeah, wacha polisi wafanye kazi yao. Watajua kama ni mkora ama si mkora.
We machozi, hata Petero, hata Yesu alikisiwa na wenye walimkisi ndio walimuua. Tulia tu hapo.
Tuwacheni polisi wafanye kazi yao.
Wanamwongelesha guys.
Yeah, police are trained. They'll know if she's lying or not, if she's genuine or not.
Yes.
Si sisi kusema.
Ni kuhukumu, si utoe hukumu yako, we ni jaji useme.
Mimi naona kama
Tunamwonea huruma sana. Watu wa comment section ndio wanakuanga watu wa kukuambia it looks this, nao ndio watakuhukumu number one.
Hata niko na nini zake ndio hizi hapa amenitumia juzi.
Oh, mwenye ana collect rent. Sasa mtajua penye anaishi. Okay.
Nishajua penye anaishi.
Oh, unajua penye anaishi? Sio Brilliant.
Hiyo area next to Brilliant, nyumba ya Brilliant.
Okay, all right, okay.
Na mwenye plot hujui.
Nyumba ni 5000 ama ni 6?
Tunapewa nyumba ni 10.
Guys, alisema wenye anauliza alijuaje kwangu, she explained it many times. Alisema kwamba she saw me live, akaona lori yangu kwa live.
10,000.
Alafu siku moja alikuwa anapita near where I live because my court hakuna gate at the entrance ya koti, estate yetu.
Hiyo ni mwezi
So akaona lori and then she came and checked, akapata lori imeandikwa Lady Jacqueline. She'd already explained it. Hebu guys mwaeleze wenye wanauliza alijuaje kwangu.
Babako anapiga.
Leje nyamaza yao, mna record.
Watu wengi
Hakuna kuwaambia waende kwa blog, zishapostiwa huko.
Yeah.
Babako
Shika namba ya baba Shika
Nataka kuongea na babako.
Ni babaka anapiga? Baba anapiga?
Ni baby daddy.
Baby daddy. Oh, ni anapiga.
Unataka kushika?
Utaki kushika? Maybe amekuona TikTok.
Baby daddy yako na sudo hapa. Baby daddy toka na sudo hiyo hapa.
Baby daddy inaonekana ni msema kweli, ashike simu ya baby daddy.
Kapunya ameseviwa baby daddy. Tulieni guys, msi fall for everything.
Eh.
Guys, stop.
Kwa baby daddy simu.
Na sudo hapo, tuambie sudo yako baby daddy.
Kapunya ameseviwa baby daddy.
Itabidi ameshika simu.
Guys, imepunguza tu sauti ya wagai.
No, Lady Jacqueline, labda baby daddy whoever been as baby daddy.
Mbona huyo mtu amepiga saa zile umepeana simu? Think.
Mwezi wa tatu.
Hizo ni za kutulipa rent? Okay. Na rent yako ni pesa ngapi? 10,500. Okay. Na ndio hujalipa. Na umesha nini? Una Kula mshahara ya 7000 na rent ni 10,000.
Yeah, anafanya
Bei kali kushinda.
Anauza nini brother yako? Oh, hizi zalipa mdogo mdogo. Sasa nakusaidia na rent?
Tunasaidia.
Oh, mnasaidiana. Okay.
Magata namba ya mshiki.
Mwambieni ashike.
Atafikiwa ashike.
Exactly. Hatu muongeleshe.
Shika.
7K.
Maybe amekuona kwa polisi.
I love police. Atashika hiyo simu tujue ni nani. Ish.
Sasa unamwambia tu.
Mbona unataka kushika?
Leave it.
Mko pamoja ama mmekosana?
Tuko tu in good terms, kuongea watu naongea.
Oh, mnaongea.
Mbona hataki kuongea? Police are right.
Huyo si baby daddy.
Police are right, Lady J. Stay calm.
Wewe Lady J, kwanza unafaa sasa kuwa umetulia, umenyamaza. Wacha polisi wafanye kazi yao.
Hiyo ni caretaker. Baby daddy.
Yes.
Tupatie namba ya agent ama caretaker.
Yeah, namba ya caretaker.
Ongea nikusikie. Namba nimeshika.
Hawa watu wanasema Lady J nyamaza, ai surely. Basi nakuja kwa live ya mtu na mkomanda nyamaze. Yao.
Unaogopa kushika namba ama ulipewa pesa ukakula?
Huwa anakusupport na
Amekuongelesha?
Eh, ameongea ni kama ameniona unakuona
Oh, amekuona TikTok.
Eh.
Alikupea pesa ukakula. Ndio maana unaogopa kushika simu. Unajua Zuku ulikula pesa. Mimi naona kama alikula.
Aki comment section yao. Guy. Guys, hebu mnifollow. Oh my God, guys. Unajua battery inaisha. Battery inaisha.
Kwani Lady Jacqueline haunanga nini? Haunanga ile ya kucharge inaitwa aje? Power bank.
Power bank niko nayo. Power bank niko nayo. Niko na power bank. Sikubeba. Niko na power bank mingi.
Huwezi ukatuacha hivyo hanging. Itabidi ume sijui utacharge na nini.
Lazima tu boost. Lazima tu boost.
Kubaya.
Lady Jacqueline wanasema tu huyo dem ni type yako.
Ala.
28 years.
Ona.
Block.
Alego hawezi kubali hiyo maneno. Alego ashasema atawablock. Alego ni kubaya, unaibiwa tukiona bibi wa TikTok. Ni kubaya.
Ati amekuja hapa ati saa 3. Anaenda wapi? Akae hapo kwa polisi.
Alego amesema hata hiyo nyumba yeye mwenyewe hajai lala.
Ama 6 asubuhi nitakuwa
Yami. Alego alimuuliza unafanya nini kwa hiyo nyumba usiku, hata mimi sijawahi lala hapo. Ni kubaya. Alego aliangalia tu. Alego aliangalia akasema rasta inaweza gwaragwara pande zote.
Pia ako kamsichana kalifikiri Lady Jacqueline akimuona atameza mate. Ataka hapo.
Huyu jaji wetu Mungu tu amwokoe. Jaji wetu Mungu tu amwokoe, guys.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie Judge, unajua kuna kofia ingine leo Judge, Judge, kuna kofia ingine leo nani Lady Jacqueline alikuwa amevaa na ile miwani.
Mungu tu amwokoe. Mrs. AI anacheka kwa comments.
Nadhani ile video yenye Lady Jacqueline alitengeneza ilimchanganya kidogo.
Kwambie Lady Jacqueline juzi alikuwa anavuta ngoja, Lady
Akajiambia mimi kwisha.
Alikuwa ameng'ara by the way.
Jacqueline juzi alikuwa anavuta guarana akituangalia na sexy eyes.
Sasa ngoja Odinga Ujinga alifikiria ati Lady Jacqueline ako kwa beach mahali anaweza kutana naye.
Alikuwa nafikiri watu wamtamani. Kwambie kalikuja kamejiamini, achi kalikuja kamejiamini.
Nimeisha leo. Eh?
Unaona vile kalikuwa kameoga kamepiga mshaino
Wewe ni venye ako blue blue.
na kalijua masaa ya Lady Jacqueline kuwa live.
Mambo ni mbaya. Ni mbaya.
Kaka kafiri kataekwa hapo kapigwe munju.
Na ujue Lady Jacqueline aliingia tu hivi live, tulikuwa watu 100.
Nani? Nani? Achi, nilishapigia rende, ilikuwa inakuja, angekata kutoka hapa angetolewa pamoja na Lady Z.
Eh? Mali ni yako.
Alikuwa amekuja kuua Lady Jacqueline, amekuja kulamba kinembe, atuambie. Lakini si bure, si bure.
Haya, tunyamazeni sasa tusikie polisi wanasema nini.
Judge, you are an officer of the High Court of Kenya. You are the judge. Hizo ni mawatu nasema for real.
Msinifute kazi na jiexpress tu, lakini msinifute kazi.
Jaji ameamua kukuanalyze peupe peupe.
Jamani, hizo ni nini?
Jacqueline alikuona akalia emotions, alikuona akalia emotions.
But there is one time ilikuwa live TikTok and I was meeting, literally some fans came. Sijui kama some of you remember, around 2023 when I had my first meet and greet. Walikuja they just hugged me and they cried. So kulia, oh thank you Mr.
Ni hapo kusema.
Ndungu. Yeah. Unaona, Mr. Ndungu, nimalizie hiyo live goal yangu. Hizo vitu mbili hata sijui zinaitwa nani nini. Hata sijui kwa nini nilisema.
Na mfollow Mr. Ndongo guys.
Wacha nikwambie judge. Unajua kuconvince Lady J ni ngumu.
Yeah.
Sasa Lady J venye aliona na
Guys, can you by the way, ngoja kidogo, ngojeni kidogo Achi. Achi. Guys, can you follow Mr. Ndungu for me guys? Please guys. Nifuatieni Mr. Ndungu guys. Please guys, mfollow follow guys for me. Thank you so much. Thank you. Thank you so much guys. Thank you. Yeah, hapo sasa mnaweza ongea sasa, watu wanamfuata. People are following him. Thank you.
Judge, comment section ni yako sasa.
Comment section wameamua kunikanyaga, mnikanyaga, lakini acha nikwambie, mimi nachunga mali ya Alego na mali yetu ya koti, nachunga.
wacha nikwambie. Sikia. Wacha nikwambie judge. Sasa wakati Lady J aliona akilia, Lady J akasema unajua mimi watu wananipenda wananipeanga haga hatujakata. Mapenzi unajua pia inaweza kuwa ni kilio hata mwimbaji
Pastor Jadolo, Pastor.
Ankutiko mimi mkimaliza ndaweka maombi yangu.
Okoka yawa.
Nimefoka.
Okoka tu yawa. I'm tired. Pastor get saved. Hey, hizi ni mawa.
Nitaokoka, nitaokoka.
Na ukae ukijua ukimaliza police station tumekungoja na mdomo, tumenoa mdomo tunakungoja.
Kwanza ni
Imefungwa, wamefunga.
Nakwambia ile hivi inaenda kuwaka moto.
Wanafunga saa 4.
Ngoja.
Caretaker amesha confirm.
Ya mimami usiwake moto kwa sababu wakati tulikuwa tunawaka moto ulisema roho zetu ni mbaya.
Yeah.
Hapana, nyinyi munawaka munamupeleka mbio akisimuliko. Uwi. Mtu anapeleka
ni
Ah,
polepole.
Si lazima apelekwe mbio kidogo.
okay. Niko na update guys, niko na update.
Hii si mlimuingilia.
Niko na update.
Yes.
Niko na update.
Yes, to mute.
The officers have confirmed gate penye anaishi inafungwa 10 p.m. Ishafungwa. So they cannot get, the officers cannot get her ID card. Lakini wamesha confirm. Nyamaza please. No. Anajua tunaongea kweli. Aya, but they've confirmed her identity. They've already checked her ID kwa simu. So what is the only option sasa tuko nayo?
Ako sawa,
Ako sawa. Akai ni kama ni nini?
sio suspicious.
Sio suspicious.
Nakumbuka kwenda kwa watu usiku si tabia mzuri.
Amefanya makosa
Hiyo tu ndio amefanya makosa. Okay.
Unajua
kuja bila hata
hii mambo ya kwenda kusurprise watu usiku si tabia mzuri. Ungekuja mchana.
Yeah. Hata kama we ni fan.
Hata kama ni fun. Unaweza kuwa mistaken. Wewe ulikuwa unataka kusaidia namna gani? Ama
Usaidizi gani ulikuwa unataka kwa Lady Maureen? Maureen ama Jackie? Lady Jacqueline. Lady Jacqueline.
Ulikuwa unataka nini?
Yeah, ni Lady J. Mainly watu wanaitaga Lady J. Yeah.
Maureen.
Ni Lady J.
Ulikuwa unataka kusaidia nini?
Nilikuwa nataka tu nisaidie mimi pia nakuanga content creator, but yangu ndio nilianza juzi juzi. So at least nilikuwa nataka kuomba platform kama naweza fanya yangu ikuwe strong. And then nilikuwa na brother yangu mwenye ananifuata nyuma, nimemwacha kwa nyumba. Alimaliza form 4 2024, alipata C plain, so akaenda college, akakuja akanifaa. Ndio tunakaa na yeye sasa. Kuna time pia Lady Jacqueline alifungua, kuna biashara ingine yake alikuwa anataka kufungua, nikakuja pia nimuombe kazi kama brother yangu anaweza
Anaweza fanya kazi kwa hiyo shop nafungua. Okay. Ulikuja na shida mingi sana. I'm so sorry. I'm so sorry mama. Kai.
Mimi najua mchana si rahisi nimpate ako busy.
Unajua schedule yake?
No.
Alafu umewahi mtumia message ama nini?
Like most of the
Message napata 100 kama tano in a day. Yeah, sasa siwezangi angalia messages.
Naendanga live yake akiwa TikTok. So ile alikuwa anafanya house tour enda nje ya gate. Na anakuanga na lori ingine hapa amewekanga nje ya gate hapo. So hiyo lori ndio nilikuwa nimeona. Hiyo siku nilitoka Kibuye nikaiona. So leo ndio niliamua kwenda. Sasa nilifika kwa hiyo lori nikasoma kwanza imeandikwa jina kwa hiyo lori yake. Hapo Pembe Tatu.
Pembe Tatu, mi naishi Pembe Tatu. Hapo nyuma ya Premier Hotel, lakini koti ya pili.
Karibu na audio.
Ah, karibu na
Audio guard activist.
Yes. Yeah. Yes, yeah. Yeah. Aya, able to confirm, of course ni kama maofisa wamekuclear. Mi nitatoka, utatoka uende home, mi nitatoka niende zangu. Ulipata ile pesa ulitumiwa? Angalia kwa M-Pesa.
Nimepata kuna mtu amenitumia 2000.
Aha.
Alafu na ya Lady J pia amenitumia.
Okay, kwa hivyo umepata 3000. Okay. Itakusaidia. Yeah, I'm so sorry. Pole sana.
Nimeshukuru. Hao ndio wamenitumia na
Aya, nitarudi niongee na watu wangu. Yeah, tuchunguze hii maneno vizuri. Sawa? Yeah.
Kama tuende kwa mtu usiku bana.
Yeah, unaweza pata mtu mbaya kuue. Yeah, lazima uwe careful.
Huwezi enda kwa mtu usiku. Unaingia tu mlango program zake, unaingia unaijaka.
Aya, aende, aende, unaweza enda. Enda tu, enda kabisa. Pole sana, pole. Yeah. Kai, kai, kai. Okay, officer, thank you so much. Yeah. Hatukujua 'cause our worry ilikuwa hizi vita za TikTok. Unajua TikTok iko toxic sana.
Tunazijua.
Unazijua? Yes. So nilikuwa tu worried. Umeona mengi. Yeah.
Hata naona watu wakiwa na live kwa TikTok.
Yeah. Yes. So hiyo ndio shida tulikuwa nayo. Yes. Kwa hivyo nashukuru sana. Aya, wacheni mimi niende nyumbani. Thank you. Thank you so much. Okay. Guys, so we are finished. Tumemaliza guys, tumemaliza.
Ehe, sasa ni saa ya kuongea. Ambia polisi watufuate.
Haya, sasa tuongee na simu karibu izime, kwa hivyo naenda kwenda home mbio kwa
Ambia polisi watufollow.
Ambia polisi watufollow.
Section. Nawapenda sana. Hebu mfollow comment section.
Hebu mtufollow polisi. Nyongesa ako
Polisi unaitwa nani?
Polisi wakuja kwa guest watufollow sisi wote.
Tuletee Nyongesa.
Polisi tutakufollow.
Naambia polisi yako hapa huyo.
Yeah.
Polisi mgani yako hapa? By the way, kuna polisi mmoja amesema anaona uko live. We polisi, tukuje tukufollow tukufuate.
Utafika home.
Na utufollow haraka haraka polisi.
Polisi tunakupenda sana, tufollow.
Utafika nyumbani mama.
Kwani jaji unamtaka polisi?
Enda utafute pikipiki uende.
Haya, sasa ni saa ya kuongea.
Let's make sure, wacha to make sure huyu amepanda pikipiki.
Mnambebe si ashatumiwa pesa.
Mnataka tena
Sasa tuna make sure aje, wacha aende Lady Jacqueline.
Na akuje akifika home apande guest na afungue kamera.
Lady Jacqueline, Wewe si uitishe Uber uende kwako.
Hapana, Lego, just be nice. Si washamalizia.
Mimi naenda na bike. Uber sitaitisha sasa hivi. Itachukua time.
No, acha acha why you are different. Sasa ni Lady Jacqueline na platform yake kuamua what is next.
Me, I'm looking for a motorbike.
Ni Lady Jacqueline sasa na platform yake kuamua what is next.
Yeah, what is next?
Mchango.
Kama watamuita akuje, which is good.
Mchango.
Kama ni mchango, kama
Kwani baiskeli hakuna.
There is nothing we've done wrong.
Ikuwa ni ngware, ngware onge.
Bike, bike. Hakuna yawa.
Hakuna ngware.
Na akuje na simu yake hapa apande juu.
Guys, bye. Mnanisikia?
Lady J, mwambie akifika nyumbani, Lady J, mwambie akifika nyumbani ajoin live.
Oh, simu inaenda off. Simu inazima.
Akuje apewe content.
Yeah.
Kuja utafute bike huko. Simu inazima guys.
Lady J, mwambie akifika nyumbani ajoin live.
Nyumbani atumie namba yake. Mwanike kesho.
Lady J,
Nakwambia Dr. Love, mbona kama sikuoni vizuri wewe?
Simu itazima lakini naenda home mbio. Simu itazima. Lakini naenda nyumbani mbio.
Akifika nyumbani ajoin live.
Dr. Love, mbona kama sikuoni vizuri?
Inaenda kuzima sahihi. Volume ishaenda.
Mbona kama sikuoni vizuri?
Naenda kuzima sahihi.
Sasa mimi sinataka namba yake.
Halo. Nipeleke.
Mwache mdada wa watu, mwache huyo.
Ambio sana.
Asi nataka contact, mimi nitamwanika tu.
Msichana anataka bike pia.
Alafu
Uko na bike?
Sasa caption wamwekea gani?
Simtii mimba na nyonga naye tu.
Aya, mpeleke kwake. Aya.
Unasema umenyonga naye ukamtia mimba kwa kunyonga.
Ambia huyo msichana akifika home aingie live na afungue kamera hapa.
Yeah, let's go. Twende mbio, pembe tatu. Mbio mbio, pembe tatu ni hivi.
Sema umenyonga naye ukamtia mimba basi.
Karibu na Brilliant Premier Hotel. Ngojeni kidogo, ngojeni. I hope she'll pick up. Oh, come on. Pick up, babe. Okay, ni kama bado amelala. Honey, could you pick up? Ngoja, ngoja, ngoja. Namuche. Honey, could you pick up, please? Pick up, pick up, pick up. Uh-uh. Amelala bado. But what I wanted to ask her was, yeah, she's sleeping, I think, Panda. Guys, what I wanted her to tell you guys, nilikuwa nataka nimuulize swali. Tangu azaliwe, amewahi chapwa na anyone tangu azaliwe? Tangu azaliwe, guys. And actually that is a question I could even ask Coral. Guys, mimi watoto, I raise children without viboko. Hata mashule zangu ukienda, that is the same philosophy that they use in my schools as well. We do not, in fact, if a teacher anatumia corporal punishment, uwanga namuonyesha mlango, anaenda akiendanga. I swear to God. And this thing I learned kitambo. When I started having children, nilisemanga hii kitu. Nimepigwa enough for both my children and my grandchildren. Because unajua sisi tulikuwa raised na wale ma gen what? Generation whatever. Wale wamama walizaliwa in the whatever. Wale wazee. Yeah? We were raised by militant parents. Maybe babangu ndiye hakuanga ananipiga. But my mom anakuchapa mpaka upoteze ufahamu. Mama Umau. Our parents, yani our parents were militant. Walikuwa wanakupiga mpaka yani mamako anaweza kukupiga karibu hata ukufe, uzikwe. Tena ukisema ni kama unakufa, unaniua, unaniua. Anasema atakupiga akuue, akuzike. Where? That is how we were raised. Watoto hawahitaji viboko di. No, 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 no. Yeah, that is why mimi, when I started having kids, I started having kids at the age of 23. That is when I had my first daughter. Saizi yuko 26 years. Si ndio? I said mimi watoto wangu hawachapwi. Hakuna hata mtu mmoja anaguza mtoto wangu. Neither will I ever lay my finger on my child. Mimi watoto wangu sijawahi, hata wajui mama akikupiga ina feel aje. They don't know. They don't know how it feels to be beaten by a parent. They don't know. Waelewa? So imagine mtu, imagine mimi watoto wangu nimewabeba hivi kama mayai and they are growing up to be beautiful, successful women. Cindy is actually training to be a lawyer. Cindy, that one mwenye na whatever. She was studying philosophy at the University of London. And now she's going into law. Waelewa? So mtu kama huyo, Amegrow, yani hujatumia kiboko, huja punish mtoto severely. You've taught mtoto confidence. Watoto wangu wako confident, wanajiamini, decisions zenye wana make ni zao kivyao. And I decide this is what I want to do in my life, and they do it, and I don't object to it. That is what it means to be a good parent. Alafu mtu anakuja TikTok anaanza rumor yeah, autoa self esteem sana. Suddenly mimi mamangu alidestroy self esteem yangu yote. Mamangu alidestroy. Mimi nilikuanga msichana. In fact, that is why I think my kids, when they look at me on social media, wanafurahi. They love the person I am on social media. Waelewa? Kwa sababu the mother they grew up with at the beginning of their lives was someone who, yani nilikuwa nina so much trauma yenye most times nilikuanga kama siendi kazi, nimekaa kwa sofa, nimekaa hivi, waelewa, wanaona tu kama niko sad, sina, I had no joy, guys. In my 20s I had no joys. In my early 30s, no joy, no joy kabisa. Mtu anasema ni walimu walimpiga mpaka nini. Mimi mamangu, and my mother was, mamangu alikuwanga professional woman. Kitu kenye sipendi ni ya kwamba mamangu aliraisiwa nini kwa maisha, dunia ya sasa. Hakuwa ule mama wa ushago, no. Alizaliwa huko Nairobi Pumwani, akaenda shule Nairobi, akakuja huku nini bara kwenda boarding school, akarudi tena college Nairobi. Alikuwa professional woman, akaanza kazi Nairobi University. Alikuwa mama mwenye alisoma, lakini akiwa anakupiga, my dear, anakupiga kama mnyama, na yeye ni mamako mzazi. We went through hell. Our generation, ask anyone my age, we went through hell. Very few parents were nini, were humane and friendly. Very few. Wengi wa wazazi wetu walikuwanga yani, Omera, they treated us like animals. Nyathi goyo ka le. Yani they, in fact, animal. They used to refer to us as animal. Le. Ha? Le kiyudo. Igoyo nyamina nega. Yani ukipata mnyama unapiga karibu kuua. That is how they believed. So Zuchu here lived with me in my house. Aliishi na hiyo that same energy yenye naishi nayo na watoto wangu. She was thriving. She's a wonderful girl who will go far. Zuchu will go very far. You know? She knows that she has to create content. Waelewa? And now, kwa sababu unani huyu Madiaba na kichwa yake ya mavi, oh, sorry guys, I'm just gonna say the truth. Alienda kwa nini? TikTok ya Zuchu. Akapata video Zuchu ametengeneza zenye ana create content, amevaa nguo chafu chafu, because Zuchu is a brilliant content creator. Huyu mtoto at the age of 12 video zake zilikuwa already zinapata 1 million views. Huyu Zuchu at the age of 12, her videos on TikTok were already hitting 1 million views, 100,000 likes. This kid Zuchu, huyu mwenye mlikuwa mnamuona hapa, yeah? Yeye ndiye amebuildia Nyarawendo ile account yenye alikuwa nayo ya watu 300,000 na ni hao wakina Zuchu ndio walibuild na content yao. So she's a good content creator. Anaweza imba wimbo mpaka msanii mkubwa arepost. Zuchu yule wa, the main Zuchu wa Tanzania alirepost mpaka wimbo yenye huyo mtoto alimwimbia. Alikuwa anasema Zuchu, mnakumbuka hiyo video? Zuchu, napenda hii wimbo yako sana. Mnakumbuka hiyo nini clip? Wacha niitafute. Let me show you. Kwa sababu wengine wanashangaa Lady J anaongea juu ya nani? Ngoja. This is Kenyan Zuchu. Huyu mtoto nilikuwa namlinda hapa, guys. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja. Let me look for Zuchu. Kenyan Zuchu. Anajiita Kenyan Zuchu. My daughter mwenye juzi nilikuwa na yeye hapa. You are promoting me. Hakuna kitu naweza endea mimi kama Lady J na nikose kupata. Hakuna. So don't think kwamba oh, nikiweka hii video kwa blog yangu itafanya watu watamwona hivi. Wacha, oh, Kapunya ameshaniambia Nitengeneze hii, niweke hii caption. Wacha niweke hii caption ili watu wakija social media wapate, "Oh, this is who Lady J is." No. My love, no amount of scheming will put Lady J down. Hakuna. Hakuna scheming and planning that will put me down. I'll remain where I need to be. Haya, nishawaambia, nishasema. Kwani guys, hebu mpande. Mimi sina mengi la kusema. I just wanted to literally catch up with you guys in the morning. After that, niko na tap tap saa 8. Kwa hivyo sitaki kuanza tap tap sahii. Guys, naomba mnisaidie kwa tap tap na waomba watu wetu support me in tap tap. I'm trusting God for gifters. In fact, saa hizi nataka kujaribu kutafuta gift nini. Sijui guys, natafuta wazungu wa Australia guys. Guys, mtu ani connect na gifters wa Australia. Hao ndio ni kama wako na pesa yenye ishi. Guys, moderators kaeni rada. Guys, ni connectini na gifters wa Australia because hey yawa. Hey, saa zingine kuna kauka guys. Hey, saa zingine kuna kauka. Wa. Eh, zinavalishwa kwa nyumba kona. Yeah. So guys, I am literally looking for gifters. I'm looking for gifters. I'm looking for gifters. I want God to bless my tap tap. Father God, I want you to bless my tap tap. Jehovah, you say I am the head and not the tail. You say I am a winner. I am a conqueror. Oh, Father God, bless my tap tap. Bring gifters into my life. Bring people from across the world. Let them support my tap tap, God. Nisikanyagwe kama burukenge, Mungu wangu. Unajua nini saa 8 tena niko na yule Mwajuma yule miaka 12. Mungu Baba, niletee magifta miaka 12 asinichekelee. Asiniimbie ile wimbo yake Mungu Baba, ile wimbo yake Mungu Baba. Mungu Baba. Yeah. Kuja na hiyo kofia huku Diani Beach. Nilinunua Diani. Hii nilinunua Diani Beach. Niko na shamba Diani. Mimi kuja Diani hata najenga Diani. Sawa? So hapo sasa. So anyway guys, muniombee, muniweke katika mkono wa Mungu. Ya kwamba Mungu atanipatia more gifters, more supporters, people to come and support me during tap tap. But apart from that, yani watu wetu wenye wanatutapia kila siku, watu wanatutapia, watu wanashare live, watu wanasema wana repost, watu wanashukuru magifta kwa comment section. Guys, thank you so much. Yani mnanisaidianga sana na hata amjui. Mnanisaidianga sana sana sana. Mili, najua unatafuta kitu kwangu because you are toxic. Waelewa Mili? Umekuja una project toxicity kwangu. Hakuna mtu atakumute. Sawa? Pambana na ya kwako Mili. We ni msichana mdogo pengine hujipendi. Sasa unadhani mimi Lady J pia sijipendi? Waelewa? Mimi najipenda. Nikitaka kuvaa beach hat kwa nyumba yangu nitaivaa. Jamani, umenini? Umeandika comments ngapi? Umesema oh, hizo hat zinavaliwa ni Diani. Nikakwambia hii nilinunua Diani na niko na shamba Diani, niko na shamba mingi Mombasa, niko na mashamba Malindi, mashamba nini Diani na Mariakani, niko na mashamba Mombasa. Nikakwambia hii nilinunua Diani. Tena unarudi ya kwamba oh, sijui nini. Wewe don't project your self hate on me. Mimi najipenda, nikitaka kuvaa beach hat kwa nyumba nitaivaa. Sawa mamu? Mamu uwe. Haya, wacha tu focus.
Wanakujanga comment section na there is something that they are bothered about. Maybe hawajalipa rent, maybe hawana chochote, M-Pesa inasoma zero, yeah, hawajitambui, boyfriend aliwa dump, sijui nini, all these things that young women go through that literally, alafu wanakuja wana project hiyo yote kwako. Maybe I am happy yawa, I beg. Ah, yawa. I don't want to be sad like you. Yawa. Kama unajua Carrefour, Carrefour ile supermarket, nilinunua hii hat Carrefour in Diani. I spent 2 weeks actually around Diani. Nilikuwa nimeishi kwa cottage yenye iko by the sea, literally 2 minutes from the beach. So no, this was, I bought this in December. Saizi tuko April, December. Thank you. Na hapo Diani niko na shamba nilinunua kitambo yenye nitawaonyesha nikiwa huko. Thank you. Anyway, tuendelee. Hatutaki maneno na watu. Hebu mniache. Lady J anafanya kitu Lady J anataka. If you don't know Lady J, move on. Maybe I'm not here to please anyone on TikTok. I'm here to mentor young women and teach them how to be. Through my behavior, through my action, I will teach them how to be free. Msidhani niko hapa kwa sababu sina la kufanya. I'm here for a reason. Na mkiona nafanya mistake, kitu wanaita mistake, there's a reason I'm making that mistake. Yeah? Yeah, it's called Carrefour. Carrefour, I think that's how they call it. Huko majuu. Nafikiri the French call it Carrefour, I don't know. But hapa nasikia watu wanasema Carrefour, I don't know. Yeah. Puma, the plot that I used to, because I used to be a brand ambassador for Hodari Homes, guys. They sell their Diani plots for 50 by 100. They sell them for around just under 500,000. So 450K unaweza pata plot. Sawa, 50 by 100. Yeah, I think bado ziko. Nafikiri maybe saizi wako phase 3 ama I'm not sure. Because niliwaliuzia phase
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.